Jeshi la polisi mkoani Kigoma kwa kushirikiana na askari wa JWTZ wamewaua majambazi wawili, huku jambazi mmoja kutoweka kusikojulikana baada ya majibizano ya risasi wakati majambazi hao walipovamia soko la kijiji cha Bukirilo lililopo wilayani Kakonko mkoani Kigoma. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma ACP Menrad Sindano amesema ilikuwa ni usiku wa Julai 21 majira ya saa 2 ambapo majambazi hao walifyatua risasi hewani kuwatisha wafanyabiashara na wananchi, kisha kufanikiwa kuiba vitu mbalimbali ikiwemo vitenge, pesa pamoja na simu. Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Majambazi watatu ambao wakiwa na silaha aina AK47 walivamia eneo la soko na baada ya kufyatua risasi hewani kwa lengo la kuwatisha wafanyabiashara na wananchi, kisha walifanikiwa kuiba vitu mbalimbali ambavyo ni vitenge, pesa taslimu pamoja na simu aina mbalimbali ambazo bado hazijafahamika idadi yake. Katika maduka matatu, moja la M-Pesa, duka la madawa ya binadamu na duka la vitenge. Na kitendo hichi kwa kweli ni kinyume na sheria. Lakini baada ya tukio hilo kutokea, wananchi wakishirikiana na askari wa jeshi la akiba waliripoti tukio hilo kituo cha polisi Gwanumpu kuomba msaada. Lakini wakati wanaomba msaada walikuwa wanaendelea kudhibiti wajambazi hao kwa kuwapiga na mawe, kuwarushia mawe. Ndipo askari wa polisi waliokuwa katika doria pamoja na askari wa JWTZ detach ya Bukirilo walifika katika eneo hilo na kufanikiwa kuwajeruhi majambazi wawili kwa risasi ambao walifariki dunia wakiwa njiani wanapelekwa hospitali, na jambazi mmoja alifanikiwa kutoroka. Baada ya uchunguzi wa kina, majambazi hao waliouawa katika tukio hilo la ujambazi wilaya ya Kakonko, tumebaini kuwa ni kundi moja na kundi lililofanya tukio la unyang'anyi katika wilaya ya Kibondo tarehe 19 mwezi wa 6 2022. Takumbuka waandishi wa habari, tulikuwa na tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha katika wilaya ya Kibondo, na katika tukio hilo kuna jambazi walifanikiwa kukimbia majambazi watatu, na mmoja aliyejeruhiwa kwa risasi na watatu walikimbia. Lakini kabla hawajafariki, huyo mmoja aliyejeruhiwa aliwataja washiriki wenzake watatu ambao wawili kati yao ndio hawa waliouawa katika tukio la jana. Baada ya kufanya uchunguzi wa eneo la tukio, tumefanikiwa kukamata silaha moja aina ya AK47 yenye namba UG 2386 1918 na magazini mbili, moja ikiwa na risasi 15 na nyingine ilikuwa ni tupu. Aidha, yaliokotwa maganda matatu ya risasi. Katika upekuzi wa miili ya marehemu hao imepatikana simu 9 zilizokuwa kwenye duka la M-Pesa, fedha taslimu 82,000 na vitambulisho vya nchi ya Burundi vyenye majina yafuatayo. Jina la kwanza, marehemu wa kwanza anaitwa Harerimana Ananias, ni Mhutu, ana miaka 30, mkazi wa Ruyigi, Burundi. Marehemu wa pili anaitwa ni Mpangalise Ja, ni Mhutu, miaka 36 wa Ruyigi, naye anatoka nchini Burundi. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Kakonko kwa ajili ya uchunguzi wa daktari na utambuzi. Ndugu wanahabari, msako mkali unaendelea katika wilaya ya Kakonko na maeneo yote ya mkoa wa Kigoma, hata mikoa ya jirani, ili kufuatilia mtuhumiwa mmoja aliyekimbia ambaye jina lake limehifadhiwa kwa sababu za kiupelelezi zaidi.